Kwa hiyo ndugu wanahabari, tumeiteni kwa ajili ya mambo kama mawili hivi. La kwanza ilikuwa ni kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Samia Hassan kwa tuzo aliyoipata kule Accra, Ghana. Hii tuzo inaitwa ARB, Africa Road Builders. Tuzo hii inaitwa ya Babacar Ndiaye. Huyu alikuwa ni rais wa Africa Development Bank kuanzia mwaka 1985 hadi 1995. Kwa nini makandarasi tumekutana hapa kwa ajili ya kumpongeza Mheshimiwa Rais? Hii ni tuzo kubwa sana kwa nchi yetu na wengi tulikuwa tufahamu mpaka Mheshimiwa Rais alipopokea hii tuzo. Hii tuzo haitolewi kiholela, inatolewa kwa marais wa Afrika waliofanya kazi kubwa kwenye ujenzi wa miundombinu. Na baada ya kufanya utafiti wa kutosha, walikuja kugundua kwamba rais wetu amefanya kazi kubwa kwenye mambo ya miundombinu, ikiwa ni ya barabara, reli, ujenzi wa mabandari huko, maji na yote inayoendelea hapa nchini. Ndio maana akaibuka kidedea kupata hii tuzo. Sasa tuliwaita kwa sababu na sisi pia ni wadau katika sekta ya miundombinu. Lakini lingine la pili ambalo tumeitia, kesho saa 12:30 tutakuwa na maandamano kutokea Morena kwenda Jakaya Kikwete Convention Center. Hii asubuhi hii ni kwa ajili ya kwenda kuzungumzia swala hili hili la kumpongeza Mheshimiwa Rais. Rasmi kwa kesho atakuwa ni Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, na mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Anthony Mtaka atakuwepo pia. Sasa ni kutokana na hii tuzo, sisi makandarasi wazawa tunajua kwa ujenzi huu wa miundombinu ambayo ni ya gharama kubwa, mkandarasi mzawa atahusika kwenye kuimaintain hiyo miundombinu, kwa sababu pindi makandarasi wageni wanavyoondoka, makandarasi wazawa watatakiwa kutekea hii miundombinu. Kwa hiyo hili ndo la pili, na kutokana na hilo tulikuwa tunaiomba serikali ijali makandarasi wazawa, kwa sababu hao ndio watakao maintain hii miradi pale wageni watakapokuwa wameondoka. Na lingine ambalo makandarasi tulikuwa tunazungumza, kwa sababu hii miradi ni mikubwa, ni vema makandarasi wazawa wakawa wanahusika kwenye ujenzi wa hii miradi. Maanake nini? Ni kwamba makandarasi wazawa wao wanapewa subcontracts. Wanavyopewa subcontracts kwenye hii miradi mikubwa inayofanywa na makampuni ya kigeni, manake watakuwepo wanashiriki moja kwa moja. Kwa hiyo inavyotokea maintenance, kwa sababu na wao walikuwepo, haitakuwa ni gharama kubwa kwa serikali. Licha ya hiyo kwamba makandarasi wazawa wakishirikishwa mle wamepewa subcontracts, itawainulia nguvu yao ya kipato. Kwa hili tulikuwa tunasisitiza na kuiomba serikali ishirikishe makandarasi wazawa. Lakini ipo na faida nyingine, makandarasi wazawa huwa wanapata exposure. Kuna ile transfer of knowledge kutoka kwa makandarasi wakubwa kuja kwa makandarasi wazawa.
Maida Waziri ni mkandarasi, kampuni yangu inaitwa Ibra Contractors Limited, lakini pia ni mwanachama wa Association of Citizen Contractors Tanzania na kwenye association ya wanawake wakandarasi. Kampuni yangu inaitwa Ibra Contractors Limited, ni mkandarasi mkubwa, niko class 2, ninafanya kazi za building na civil. Tumekutana hapa siku ya leo kwa ajili ya maandalizi ya kwenda kumpongeza Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ni wakandarasi tumekutana hapa, lakini pia wamekuja wageni kutoka Zanzibar. Tuje tujumuike kwa pamoja kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika tuzo aliyopata kule Ghana kwa Babacar Ndiaye. Nafikiri trophy hii aliyoipata ni kwa ajili ya transport.
Na ile benki ya ADB. Kwa kweli tuna haki ya kujivunia sana, kwa sababu kama Watanzania mama yetu ameleta tuzo hiyo, tuzo kubwa sana, na dunia imeweza kumtambua. Sisi kama Watanzania, kwa nini tusimtambue mama yetu kwa kazi kubwa aliyoifanya? Napenda kusema kwamba Watanzania na sisi wakandarasi tuna imani kubwa sana na dira na mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita. Mtazamo ambao tunaenda nao katika awamu wa sita, tunaona kabisa kwamba tunaona njia kubwa sana huko mbele ambapo tunakwenda. Lakini ni vyema tukajua kwamba kigezo kikubwa cha nchi kuwa tajiri au kuonekana kwamba nchi ina maendeleo ni miundombinu. Bila miundombinu huwezi kusema kwamba nchi ina mafanikio, nchi ina maendeleo. Kama barabara hakuna, hakuna kitu kinachoweza kufanyika katika nchi yoyote ile. Kwa hiyo ni vigumu kuweza kuonekana kwamba hiyo nchi ni tajiri. Kwa hiyo kwa tuzo hii ambayo mama yetu ameipata, inatuonyesha kabisa sisi Watanzania kwamba nchi yetu ni tajiri. Hata kama tuna madini mengi tu, tunajulikana kwamba Tanzania tuna madini, lakini kama barabara hakuna, hiyo nchi haina kigezo ya kuwa tajiri. Kwa hiyo sasa tumeionyesha dunia kwamba nchi yetu ya Tanzania ni tajiri. Na Mheshimiwa Rais amepewa tuzo na Benki ya Afrika, imetambua juhudi kubwa za kiongozi huyu mama yetu Samia Suluhu Hassan kuiongoza Tanzania na katika upande wa barabara. Kapewa tuzo kwa upande wa barabara. Tumeona kuna miradi mingi ambayo ipo ameikuta kwa Mheshimiwa Rais wetu Magufuli hayati, ameiendeleza. Lakini pia kuna miradi mipya ambayo tunaiona. Kwetu sisi wakandarasi ni faraja kubwa, na ndio maana tukaona kwamba ni bora tukutane hapa Dodoma kuja kumpongeza mama yetu, na sio tu wakandarasi wa bara na wakandarasi wa visiwani. Lakini pia kama Watanzania, hebu tujaribu kuangalia kwamba mama yetu amekuwa ni mtu mwenye ushawishi katika dunia. Kuwa wa 100 sio jambo jepesi, ni jambo gumu sana, lakini ni nini tunajifunza sisi kama Watanzania? Labda nikizungumzia kwa upande wa wanawake wa Tanzania, kwa sababu mama yetu amekuwa kioo kwa Tanzania, ni rais wetu kwa pamoja, lakini sisi wanawake inatupa nini? Kuwa mtu mwenye ushawishi wa 100 sio jambo jepesi. Kwa hiyo tunajiuliza na sisi wanawake, kila mwanamke kwa mmoja mmoja, tujiulize kwamba wewe mwanamke una ushawishi gani katika jamii? Mimi naweza nikasema kidogo kidogo, nimeweza kufanya mambo makubwa kwenye jamii. Mimi ni rais wa Sauti ya Wanawake Wajasiriamali Tanzania, nina kundi la wanawake, lakini pia ni mwanzilishi wa programu inaitwa Akili ya Pesa Challenge, nina vijana 11,000. Lakini pia nimefanya mambo mengi na kupata tuzo nyingi Tanzania na Afrika. Kwa hiyo kila mwanamke atoke hiyo kwamba mama yetu anatupa chachu, anatuletea cheche za kuamka sisi kama wanawake.